Nani yule dogo?
Ni mjinga.
Ona kidole. Ona kidole.
Ah, blanda mwenyewe. Bai so msejeti wafunga break.
Utafinya. Karibuni nyote hapa, tunajiita Great Adventure Open Scouts. Kwa hapa tuko na vijana wangu, tulikuwa tunapanda miti aina ya mibambu, kwa sababu wascout wengi wanatumia mibambu kwa ajili ya kujenga na kufanya activities zetu za mascout. Kwa hivyo karibuni sana. Ukiangalia kuna kama huyu hapa anapanda mbambu wake, na kuna yule mwingine pia naye anaendelea kutengeneza wake pale panda, na hao wengine nao, kila mtu amesimama katika mbambu wake ambao amepanda. Maana kuna yule pale tayari anapanda, kama yule tuende kwake, huyu hapa amepanda. Waitwa nani kijana? Ongea kwa sauti nikusikie.
Jina langu naitwa Hili kama
Kwa nini unapanda mti sasa?
Napanda kwa sababu ya kusaidia kwa activity zetu za scout.
Okay. Basi tuko na mwingine pale tunaweza ukamuoji. Namuona mkameramani wangu pale kidogo. Ningependa tu aje amuoji. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Samson Chen.
Sasa kwa nini unapanda miti aina mbambu?
Ili tusaidie na pesa za kununua uniform na vitu za scout nyingine.
Okay. Tuko na mwingine hapo pia unaweza ukamuuliza naye. Kijana, tuambie jina lako.
Naitwa Derrick.
Deriki, miti inakusaidia vipi ama mazingira unalinda kivipi?
Na upande juu ya ukumbusho na kusaidia kwa mazingira.
Kwa mazingira. Tuko na mwingine pale. Tuko na mwingine pale. Hebu tumfuate yule kijana naye atuambie. Unaitwa nani kijana?
Naitwa
Ongea kwa sauti maanake mkameramani akusikie.
Ali.
Ali nani?
Ali.
Ali, mbona unapanda miti?
Napanda mti kwa sababu inasaidia scout wengi kujenga kama budget.
Sawa. Tuko na mwingine pale. Kijana, wewe nakuona umevaa scarf. Wewe unasimamia nini kama kwenye hiki kikundi chetu?
Ndio patrol leader.
Ongea kwa sauti, hatukusikii. Sidhani kama nakusikia.
Mimi ndo patrol leader wa hiki kikundi chetu cha na scout.
Mbona umehimiza wenzako wapande miti?
Mwanzo inasaidia katika mmomonyoko wa ardhi na kuzuiza
Na
mazingira na kuwa.
Oh. Sawa kabisa. Tuko na mwingine hapa tukimalizia. Kijana, unaitwa nani?
Majina naitwa Ian.
Ian nani? Mbona unapanda miti?
Napanda hii miti kwa sababu katika activity zetu za scout tunahitaji miti sana kama kujenga za camp. Na pia kama tunapanda ya kutembelea kama tunapanda mlima.
Okay. So wandugu wapenzi watazamaji, hii ndo kambi yetu. Tuko na miti ambayo tuliyopanda na tuko na matunda pale. Naona mkameramani wangu unaweza ukanimulikia. Kwa hivyo ni kambi ambayo tumeipanda na tumejipanga. Kwa hivyo hii ni kama garden yetu ambayo tunatumia kwa ajili ya kupanda vitu vyetu. Lakini bila hivyo tuko na kijana ambaye ni mkongwe sana na tungependa pia tumuoji, tumsikize anasema nini. Karibu.
Naitwa Hamza Juma kutoka Dairy. Mimi hapa ni mkazi wa hapa, na hii scout tulianza tangu 2018. Sasa hii tuna morali sana kupata vijana wadogo kama hawa. Sasa hii tunapongezi kupanda hii miti na imani itatusaidia.
Ndio pale nyuma yake.
Na hawa ndo ni vijana wangu hawa. Kuna huyu chipukizi, huyu ndo tulimteua kama patrol leader. Mimi kama siko huyu jamaa ya kusaidia. Hao ndo ni wadogo wake.
Na sasa mnaambiaje watu ambao wana view Profile yenu ama picha zenu.
Tuomba tu watusaidie, tuongezee ujuzi kiasi kuhusu hii miti, na imani tukiongezewa itakuwa vizuri.
Sawa sawa. Basi hawa watoto bado tena wako na talent, kila mmoja ako na talent yake kulingana na venye utakavyokuwa ukiona utakuwa wanafanya, kila mmoja mmoja akifanya talent yake na kutuonyesha. Lakini kabla hatujaenda hapo, hebu PL tuambie maneno yale ulikuwa unataka kuzungumza.
Jina langu ni Victor, mimi ndo wa hii group yetu ambayo iko hapa Mariakani hapa Day. Tuna activities nyingi ambazo tunafanya na tunakaribisha watoto, na tunaomba wale wazazi msikataze watoto wenu kuingia scouting, kwa sababu scouting inafanyisha watoto wawe na adabu na hata wanakuwa na nidhamu nzuri. Na kama mjuavyo, pia sisi tuna upungufu ambao sasa ni hela ndo hatuna. Sasa kwa tunawaomba kama mna usaidizi, hata kama ni scout uniform, mtusaidie.
Tumeomba.
Haya,
Hey!
endeni huko. Next.